Unatakiwa wewe ukishaokolewa ukatunza mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, uwe baraka kwa watu wengine. Na watu wengine wakishabarikiwa kutoka kwako wewe, wanaanza kukubariki wewe. Amen. Penda sana. Tunza mafuta ya Roho Mtakatifu, tunza mafuta haya kwa mwendo mrefu, ili wewe uwe baraka kwa watu wengine. Cha kwanza, wewe unakuwa baraka kwa watu wengine, unakuwa wa kuwapa vitu ambavyo wamepungukiwa kiroho hata kimwili. Alafu wao sasa wanageuka baadaye wanakuwa baraka kwako. Bwana asifiwe. So nimefundishwa kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hivyo unapotoa kwa watu, kama ilivyoandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Inapozungumziwa heri, manake wamebarikiwa wanaotoa. Baada ya hapo sasa watu wataanza kukabidhi na wewe, wataanza kukubariki na wewe, wataanza kuinua na wewe, wataanza kusema vyema kukuhusu, wataanza kukupa vitu, wataanza kukubarikia. Na maneno pia yanaweza kutumika. Watu wanaweza wasikupa pesa wala mali, lakini wakatamka nini? Maneno. Ufurahie sana unapoona umefanya mambo ambayo watu wanaweza kudiriki kusema kuanzia leo Mungu ambariki mtu huyu. Amen. Bwana asifiwe. Niliwahi kumpa mtu kitabu bure kule Geita. Mama mtu mzima tu, kitabu cha maombi. Mama alitamka vitu vya ajabu sana. Nikabarikiwa. Haleluya. Hiyo huduma ya vitabu ipo vizuri na naamini wewe siku si nyingi Bwana atakuja kufanya mambo ya ajabu katika huduma hii. Kwa hivyo ni vizuri uwe baraka kwa watu. Kaa na Bwana, tunza mafuta, uwe sehemu ya baraka katika maisha ya watu walio wengi, kama Biblia inavyoandika katika Isaya 61. Ili baada ya hapo na watu wageuke sasa, na Mungu aamuru mataifa, aamuru miji, aamuru watu, aamuru maelfu, aamuru majemedari. Anasema wanapanda ngamia zao, wanaleta utajiri kwako, wanaleta vitu vizuri kwako, wanaleta baraka. Naanza kuwaza nitakulaje mwezi mzima, watu wanakuja. Nitaishije baada ya hapa, watu wanakuja. Sasa sijui nitaanzia wapi, unaona watu wanakuja. Mpaka hawana mahitaji na wao. Hii inatokana na kwamba umetunza mafuta ukawa baraka, na watu sasa wamegeuka tena kama Mungu alivyoamuru kwenye neno lake, nao wamerudi kwako. Maisha ni mzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha ya kiroho ni mzunguko. Unapokuwa baraka kwa watu, na wao watakuja kuwa baraka kwako tu. Sawa? Hivyo hivyo ukiwa laana kwa watu, na wao watageuka kuwa laana kwako. Ndivyo ilivyo. Amen. Kwa hivyo ukiwa baraka kwao, watakuja kuwa baraka kwako wewe. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nitajibariki, watu wa mataifa watajibariki kwako wewe. Maana yake Yesu atakapokuja ataokoa ulimwengu mzima na watu wote watajibariki katika wewe. Umeelewa vizuri? Katika Yesu. Sasa baada ya watu kukubarikiwa kupitia uzao wa Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe. Hata leo bado tunasema Mungu wa Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni vizuri kutunza mafuta ili Mungu azidi kujitukuza na kufikisha katika hatima iliyokusudiwa. Kwanza uwe baraka kwa watu na mataifa na kanisa la Mungu na nchi na wazazi, familia. Alafu nayo familia na taifa na nchi na kanisa vitageuka.